Bana, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel yetu, hakikisha kwamba unajiunga na sisi kwa kubonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia bila kusahau kutani on notification kwa kukliki ile alama ya kengele, itakuwa upo sambamba kabisa na sisi. Mimi naitwa Shedi Romi, karibu sana. Moja kati ya habari ambayo sasa hivi make headlines katika mitandao ya kijamii ni swala zima la bidada Zuchu kumlilia kwa machozi ya furaha na kwa machozi ya uchungu sana Diamond Platnumz, Chibu Dangote, Simba kutoka mbuga ya Tandale, na tunamtambua kwamba huyu ni CEO wa Wasafi Media, lakini pia bila kusahau CEO wa WCB Wasafi. Sasa katika issue ambayo exclusive kabisa, bidada Zuchu alifanya vitu vingi sana. Najua kwamba ni mdada ambaye ana miezi 3 katika game, lakini mpaka sasa hivi amefanya vitu vikubwa vingi sana na amekuwa maarufu sana Tanzania na nje ya Tanzania kabisa. Kwamba nje ya Tanzania tunaona kama siku ile bana Zuchu alimposti kwamba anashindanishwa na wasanii kama akina Lema, lakini pia alikuwa amefikisha tu mwezi mmoja na nusu lakini ana EP yake ambayo inaitwa IAMZUCHU, na akafanya event kubwa sana pale Mlimani City ya kuwashukuru mafansi mbalimbali na watu ambao walimsupport kwa muziki kwa namna moja au nyingine katika safari yake tu ya kimuziki. Na huyu ni mwanadada ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa, malkia wa mipasho Afrika Mashariki na Kati, na wengi wanamtambua mama Khadija Kopa ni mtu ambaye anaheshimika sana katika muziki wa mwambao, na maanisha taarabu, yani vidole juu vile watoto wa pwani wanajuaga, si ndio? Lakini pia tukizungumza kwamba Zuchu kitu gani ambacho kilimliza sana na akaamua kumlilia Diamond Platnumz kwa mapenzi yake ambayo ameonyesha kwake. Kwanza Zuchu alikuwa ni msanii tangu zamani, lakini pia hakupata platform ya kuonekana anaimba na watu kumtambua katika ukubwa huu ambao anao sasa hivi. Sasa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ameonyesha Zuchu mafanikio na kumuonyesha njia kwamba ndugu yangu, tobo hili hapa, ninakupa kila kitu, ushindwe wewe. Na pia ni mdada ambaye ni mvumilivu kabisa katika game la muziki, kwa sababu amekaa miaka 4 pale Wasafi bila kutoka, lakini pia alipopewa mpenyo akasema kwamba sasa hapa nitaanza na kibao changu ambacho kinaitwa Wana. Na of course Wana ilikuwa ni nyimbo ambayo imevuta hisia za watu, akatoa Kwaru na nyimbo nyingine kibao katika EP yake. Lakini pia mwanadada Zuchu siku ya pili yake baada ya siku ambayo aliwashukuru watu pale Mlimani City, kulikuwa na show ambayo inaitwa Big Sunday Live ambayo pia ina hosted by yule ambaye anaitwa Lil Homie, lakini pia bila kumsahau Army Girl na yule mshikaji mwingine ambaye anaitwa Mwasha. Sasa katika kipindi hiki bana Zuchu alipewa kama ni msanii ambaye ataperform ile siku, na alipoperform surprise kubwa sana ikatokea kutoka kwa Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi, lakini pia CEO wa Wasafi Media, yani Diamond Platnumz Chibu Dangote, mtoto kutoka mbuga ya Tandale. Ni kijana ambaye anasumbua sana katika muziki sasa hivi Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla na duniani wanamjua, anatutangaza kiukweli. Sasa Diamond Platnumz akamsurprise Zuchu kwa kumpatia gari. Alimwambia, mama, umefanya kazi nzuri, na katika ile show ambayo umeifanya jana Mlimani City, of course umekonga nyoyo za watu wengi sana, na mimi umenikonga nyoyo, nimeamua nikupe usafiri huu, uache kutembea kwenye daladala mama. Sasa hivi Zuchu, wewe ni mtu mkubwa sana Tanzania, na of course tunaona viongozi mbalimbali wa nchi wanakusupport na wanaonyesha kwamba wanakupenda kwa nyimbo zako nzuri ambazo unaimba, kwa sababu hii gari itakusaidia kwenye movement zako za hapa na pale, kwa sababu tunavyozungumzia msanii mkubwa inabidi awe ni brand, watu wakimuona mthamini. Sasa unakuwa msanii alafu mwisho wa siku unapishana na sisi kwenye daladala, unafikiri kama show lako tutakuja? Hata mimi siwezi kufika, lakini pia inakupa uthamani wewe kama msanii. Sasa Zuchu akalia kwa uchungu sana na akamkumbatia Diamond, akasema kwamba Mungu akuongozee ulipopatoa. Lakini pia paka mama yake Khadija Kopa akasema, Diamond Platnumz, uzazi wako, mama yako abarikiwe na tumbo lake ambalo amekuzaa wewe. Yaani kama maneno yale ambayo aliambiwa Elizabeth na ule malaika kwamba Elizabeth umebarikiwa na huyo ambaye yuko tumboni kwako atabarikiwa, utapata mimba. Na hivi mama Khadija Kopa alimwambia hivyo hivyo Diamond Platnumz kwamba mama yako abarikiwe aliyekuzaa na uzao wako Mungu akuzidishie uweze kupata zaidi ya hapa. Sasa Zuchu akalia sana akamwambia kwamba Diamond Platnumz, nashukuru bosi wangu kwa kweli umeonyesha njia, kwa sababu ningekuwa ninaimba au ningekuwa ninafanya hivi mziki nisingefika hapa. Na mama yake Khadija Kopa akasema kwamba Zuchu alikuwa anaimba, lakini anaimba sana, lakini kule kuimba alikuwa anaimba kawaida, lakini Wasafi mmemchukua kwa miaka 4 mpaka sasa hivi amekuwa ni mkubwa na ni mtu ambaye anapendwa na viongozi mbalimbali, vijana mbalimbali. Na najua kwamba Zuchu alitunga nyimbo ya CCM ni lege fulani hivi, alafu siku ile alivaa magwanda, yani Magufuli hai hai, viongozi wakainuka, na paka mwenyewe waziri Mbali waziri mkuu akafurahi kumwona Zuchu, lakini bila kusahau Kikwete, rais wa awamu ya 4, akashindwa kujizuia na kuzuia hisia zake, akaenda mpaka jukwani akamkumbatia, akamwambia mama, unajua sana kuimba bana. Akamkumbatia akasema kwamba Zuchu, wewe kweli ni mtoto ambaye umetoka katika tumbo la muziki, kwa sababu tukimzia ni mtu ambaye of course namjua, anajua sana katika muziki na fundi wa muziki. Na Khadija Kopa alishawahi kufanya nyimbo na Diamond Platnumz, unajua nasema nawe ni ngoma ambayo kidogo ilikuwa ni kali, kwa sababu Diamond Platnumz anamheshimu Mama Khadija Kopa na anajua kwamba mchango wake katika muziki wa mwambao au muziki wa taarabu, ule muziki wa vidole juu, watu wa pwani wale wanaojua huu muziki, najua hapo tulikuwa mzungumzia kama ndugu yangu yule Maratu, yule wa ITV anapendaga huo muziki sana. Lakini pia bila kusahau watu mbalimbali ambao wanakaa sehemu za pwani, huu muziki wa mwambao ni mzuri sana. Mama Khadija Kopa of course ni mtu ambaye ameupa thamani sana huu muziki wa mwambao. Lakini bila kusahau hapo tu Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia John Pombe Magufuli, anamkubali sana Zuchu, akasema kwamba msanii gani ambaye anakuja sasa hivi katika ule mkutano mkuu ambao ulifanyika pale Dodoma, akasema basi mimi naomba Zuchu aje bana, huyo Zuchu na aje, ni mtoto wa Khadija Kopa. Lakini pia Humphrey Polepole naye akakazia akasema bana, huyu mheshimiwa haitwi Chuchu, anaitwa Zuchu na ni mtoto wa Mama Khadija Kopa na ni msanii ambaye anatoka katika record label ya WCB Wasafi ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz. Basi naomba aje tuwekee kibao chake kizuri cha lege kali sana ambaye nayo Mheshimiwa Rais na wajumbe wote wa CCM, nadhani mtafurahia sana na watu walifurahia sana. Sasa Zuchu bwana sasa hivi ana ukubwa fulani ambao anao, paka tu msemaji wa Simba anamzungumzia Haji Manara akafunguka mbele za watu akasema kwamba bana, Mama Khadija Kopa, mimi wewe unajua mimi tunaheshimiana kwa kipindi kirefu sana, na Zuchu ni mtoto ambaye anajua kuimba, ana heshima, na mimi niko single, basi mnipatie Zuchu kidogo niweze kumuoa. Watu akafurahi sana. Of course Zuchu ni mdada ambaye hivi ana nyota kubwa sana na ametokea kupenda sana watu kwa sababu ni mdogo, yani mdogo mdogo, mwili wake ni mdogo na umri wake ni mdogo of course, lakini pia vitu anavyofanya ni vikubwa sana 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 sana. Sasa Zuchu akamlilia Diamond Platnumz kwa sababu amemsaidia, amempusha, ameonyesha thamani na ameonyesha njia kwamba ndugu yangu nenda katika njia hii, na baadhi ya watu wakasema kwamba Zuchu ni Diamond hajae, na tunatambua sasa hivi katika msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania, anazungumzia East Africa yote, Diamond Platnumz ni msanii namba moja ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni msanii ambaye ameonyesha njia kwa wasanii wengi mpaka sasa hivi wanakuwa wakubwa. Namzungumzia Konde Boy Mjeshi, mpaka sasa hivi na yeye ana record rebo yake, ana msanii wake, lakini pia na yeye akasema atatambulisha wasanii wake mwisho wa mwezi huu, wasanii wake watatu katika record label yake ya Konde Music Worldwide. Lakini pia ana wasanii kama kina Rayvanny, Rava Rava, Mbosso Khan, Mshedede, Queen Darleen na pamoja na mdada Zuchu, na wanafanya vizuri of course. Sasa Zuchu ukubwa wake unauzungumziaje wewe kama fans au kama mdau wa muziki wa Bongo Flava? Tuambie tu kwenye comment section, tuandikie kwamba unamzungumzaje Zuchu, unamuonaje, ataweza kumaintain kwa miaka 5 ijayo au na yeye atashuka katika game? Sasa niandikie hapo chini ujumbe kidogo, alafu mimi ujumbe wako nitausoma kwenye habari ijayo ili kuonyesha kwamba wewe una thamani kubwa sana katika swala hili la kusikiliza na kupata habari zetu mbalimbali. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence 360, yani 360, lakini pia subscribe the title, alafu utakuwa unaenda sambamba kabisa na sisi. Karibu sana.